Wapenzi wangu katika jina la Yesu Kristo, nawaletea salamu za heri na baraka katika jina la Yesu Kristo. Najua uko kwa wakati ambao haujazoea, lakini kwa sababu ya hali ya dunia vile iko, imebidi kukaa kitako ukiwa nyumbani, hali ambayo haijakuwa ya kuridhisha sana. Naomba nikuletee neno la himizo kutoka katika neno la Mungu, kitabu cha Zaburi mlango wa 46 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi: Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Na mstari wa pili unasema, kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Katika hali ngumu ambayo imepata ulimwengu na nchi yetu ya Kenya kwa ujumla, ni vizuri kukimbilia neno la Mungu. Mwandishi wa Zaburi hii ambaye ni Sela anatuzungumzia maneno inayoweza kututia moyo wakati kama huu. Biblia inasema ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, ni msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Hivyo hata dunia ijapobadilika, sisi hatutaweza kutetemeka. Najua ya kwamba mambo mengi ya kutisha yamekuja katika mioyo ya watu wengi, na watu wengi wameshavunjika mioyo kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea kutangazwa kupitia vyombo vya habari. Acha nikutie moyo ndugu yangu ya kwamba mimi na wewe ambaye tumemjua Mungu, tuko na kimbilio, tuko na nguvu, tuko na msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Wakati dunia inayumbayumba kama leo, sisi hatuwezi kubadilisha msimamo wetu. Sisi tunajua tuna mahali pa kukimbilia. Biblia imesema hata nchi ijapobadilika, hata milima ijaposukumwa katikati ya bahari, sisi tunabaki kuwa imara. Haina haja ndugu yangu ushikwe na shida ya moyo. Haina haja ujaze moyo wako na hofu. Hofu itakuumiza bure. Lakini wakati kama huu, kama kuna jambo ningekushauri ufanye, ni kuhakikishia uhusiano wako na Mungu. Wakati uhusiano wako na Mungu uko salama, uko vizuri, uko na kimbilio, uko na nguvu, uko na msaada, haina haja ya kubabaika na mambo yanayoendelea katika dunia hii, kwa sababu sisi tunajua dunia hii tu wasafiri. Tuna Mungu wetu ambaye anatupangia kuishi nchi ambayo haitakuwa na shida hizi zote ambazo tunazipitia, lakini kwa sasa lazima tupitie kwa sababu tuko katika dunia hii. So ukiwa nyumbani, kama kuna jambo ambalo unatakikana uzingatie sana, ni kuhakikisha uhusiano wako na Mungu wako. Utawezaje kuhakikisha uhusiano wako na Mungu wako? Kwa njia ya kutubu makosa yako ya kibinafsi. Unajua ni vizuri kutubu kama taifa, kama vile wengine wanasema, ama kutubu kama bara, kama vile bara ya Afrika. Hiyo ni nzuri, lakini ujue pia tumeingia wakati ambapo hali ya ujumla haijakuwa ya kutegemea sana. Wewe na Mungu wako uwe na wakati wa kujitubia dhambi zako mwenyewe kwa kutubu, kwa kumwabudu Mungu, kwa kumsifu Mungu, kwa kumtolea Mungu. Hakikisha unafanya vile vitu ambavyo vitaimarisha uhusiano wako na Mungu.
Umepata mapato yako, kama kuna wakati unahitajika kuwa mwaminifu katika kumtolea Mungu, basi ni wakati wa hatari kama huu. Huu si wakati wa kumwibia Mungu fungu la kumi. Huu ni wakati ambao unajaribu kupalilia uhusiano wako na Mungu. Fanya hivi na utakuwa salama katika maisha yako. Unaweza kuwafikia wale ambao hawajabahatika, walio maskini, unaweza kuwapatia msaada kidogo. Hivyo ndivyo vitu vya muhimu ndugu yangu unatakikana kujihusisha navyo wakati kama huu. Si wakati wa kukunja sura, si wakati wa kulialia, si wakati wa kusikiliza unabii wa uongo. Ni wakati wa kuimarisha uhusiano wako na Mungu. Unapofanya mambo haya ndugu yangu, uko salama, uko na msaada, uko na nguvu. Hata mambo yabadilike namna gani, wewe utakuwa uko salama. So Mungu akusaidie ili uzingatie mambo haya. Hakikisha unatubu dhambi zako kwa sababu haujui ni nini itafanyika baadaye. Hakikisha unamtukuza Mungu, unamwabudu Mungu kwa sababu tumeumbwa kwa sababu hiyo. Hakikisha unamtolea sadaka zako Mungu kwa uaminifu. Hakikisha unawafikia wale ambao hawajabahatika. Kama unaweza kusaidia mmoja, tafadhali unafanya hivyo, kwa sababu kwa kufanya hivyo unajiwekea hazina yako mbinguni. Kama kuna kitu inatakikana sasa ufanye, ni kuhakikisha uhusiano wako na Mungu wako uko vizuri. Shida na tetemeko ni kwa wale hawajamjua Mungu. Watazamaji wangu, unanisikiliza na unajua kabisa haujaweka maisha yako kwa Yesu Kristo, haujapeana Mungu maisha yako. Huu ndio wakati wa kukimbilia kwa Mungu. Mungu atakupokea na mikono yako miwili, ataondoa hofu ndani yako na utaishi ukiwa na kimbilio, ukiwa na tegemeo, ukiwa uko imara. Labda umekuwa na moyo mgumu siku nyingi, lakini haya mambo ambayo yanafanyika ni kitu cha kutuamsha. Acha kuwa na moyo mgumu ndugu yangu. Haya yanayotendeka ni mwanzo tu, mambo mazito huenda yakaja zaidi ya haya. Uhusiano wako na Mungu uko vipi? Huu ndio wakati wa kukimbilia kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba Wakristo tuzidi kuimarisha uhusiano wetu na Mungu, tuwe na ukakamavu katika kuzingatia mambo yetu ya kimaadili ya Kikristo, tumpendeze Mungu, na tunapofanya hivyo Mungu ataendelea kutubariki. Na hawa ndugu zetu hawajamwamini Mungu, na kusihi kwa neema na rehema za Mwenyezi Mungu, huu ndio wakati. Usingojee, peana maisha yako kwa Yesu Kristo, utakuwa salama ndugu yangu. Asante sana kwa kusikiliza, na amini kabisa yale ambayo yanaendelea itakutia nguvu kuliko kukutia udhaifu. Utazidi kuwa imara na uhusiano wako unapokuwa na Mungu uko salama. Narudia tena, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, ni msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Hata nchi ijapobadilika, hata milima ijapotoswa ndani ya vilindi vya maji, sisi hatutaogopa wala hatutatetemeka. Nataka nikupe moyo ndugu yangu, labda unanisikiliza na ni mmoja kati ya wale ambao wameathirika, ama ni mmoja kati ya wale ambao wameathiriwa. Nataka nikutie moyo, huo sio mwisho wa maisha. Ulivyo peana maisha yako kwa Mungu, kazi yako moja tutakupatia, hakikisha uhusiano wako na muumba wako. Hilo ndilo jambo la busara ninaweza kulifanya. Labda uko wakati ambapo na umepitia vipimo na unangojea majibu, jipe moyo. Tuna Mungu ambaye kwake hakuna lisilowezekana. Utapatikana uko negative, na hata ukipatikana uko positive, bado kuna matumaini ndugu yangu. Si mwisho wa dunia. Kuna dunia nyingine mpya Mungu atatuandalia ambapo hakutakuwa magonjwa Wala hakutakuwa na vitu vya kushtua maisha yetu. Tutakuwa salama tukimtukuza Mungu. Mungu awabariki, Mungu awatendee mema. Peaneni maisha yetu kwa Mungu na tuweze kuzingatia ule utaratibu ambao tunaelezwa na wenye mamlaka. Mungu atubariki sote. Nataka niombe nawe ndugu yangu, labda uko hapo na umesikia huu ujumbe na umevunjika sana, naomba Mungu akutie nguvu. Labda umesikia na haujaweza kupata nafasi ya kupeana maisha yako kwa Mungu, huu ndio wakati nikiomba pamoja nawe. Chukua maisha yako mpatie Yesu Kristo, hata kama uko nyumbani mahali ambapo hauwezi kuwa na uhuru wa kutokatoka, Yesu anakufikia hapo ulipo, na Yesu atakupokea, atakusamehe na utakuwa katika upande mzuri wa kumsubiri Yesu Kristo akuje mara ya pili, tunyakuliwe na tuende kuishi na yeye. Tunaomba. Baba wa mbinguni, katika jina la mwanao Yesu Kristo, na kushukuru Bwana kwa ajili ya msikizaji wangu na mtazamaji wangu ambaye amesikia ujumbe huu. Hili ni neno lako Bwana, kwa sababu wewe kwetu ni kimbilio. Acha Bwana umsaidie ndugu huyu na dada huyu ambaye ako kwa shida ya hofu kuu kwa sababu ya ugonjwa ambao umeenea majira haya. Naomba Bwana umtie nguvu ndugu yangu huyu na dada yangu huyu, ili kwamba asife moyo, bali aendelee kukufanya wewe kukimbilio na nguvu. Naomba Mungu wa majeshi umsaidie huyu dada yangu na ndugu yangu haja muamini Yesu Kristo, na mkabidhi mikononi mwako anapochukua fursa hii ili kuungama makosa yake na kukualika moyoni mwake. Yesu Kristo, mpokee, mbadilishe, mfanye awe kiumbe kipya, nawe utakuwa kimbilio kwake na uwe nguvu kwake. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini, amen. Nawatakia kila heri na baraka. Amen.